Hapa ndio tunafuga nyuki vile unaona. Hii sasa ndio ukulima yenye nafanya, na hii ndio mapato napata, alafu ndio najiendeleshea kwa maisha yangu. Hii imenisaidia sana, imenitoa mbali. Hii ukulima ni mzuri, sio ngumu. Kazi yako tu ni kutafuta fundi huyu wa akutengenezee mbao. Akikutengenezea mbao, basi hapo unalete seremara. Seremara anakutengenezea mzinga. Mzinga sio pesa mingi, pesa kidogo tu. Unanunua misumari, mbao tayari zimekuwa, anakuja anakufunganishia, sasa anakutengenezea mzinga. Mzinga kutengeneza lazima uwe na excluder. Excluder ni ile kichungi ya ile yenye tunachungia kwa mahindi. Sasa hapo ukiwa na hizo zote materials zote hizo, sasa kwa fundi anakuja tu anakufunganishia. Na mzinga haiwezi gharimu pesa mingi, ni kitu kama 2000, 2000 utakuwa umetengeneza mzinga. Ama ikiwa ni mzinga tayari unaweza nunua kwa shilingi 6,000. Kwa hivyo hii mizinga yote iko na nyuki, kuna yenye iko na nyuki na kuna yenye haina nyuki. Sasa hii mizinga ukiangalia hapa, kama hii iko na nyuki. Sasa hiyo yote inatoa inaleta asali na mapato inakuja tu polepole. Usiwe na haraka. Nyuki unaenda tu polepole. Unaenda kwa mzinga moja, unatengeneza moja, unaingia kwa ingine, alafu sote utakuwa umetengeneza mzinga kama hii. Ukiangalia hii mizinga yote, ukifuna moja unaenda kwa ingine. Kwa hivyo sasa hata kama unataka saa hii asali naweza kupatia ulambe kidogo. Kwa hivyo ukiona kama vile ukiniona niko hapa, hii ndio ukulima mimi nafanya na hiyo ndio mapato yangu. Sasa kama unataka unahitaji, tutakuwekea namba kwenye screen hapo, utaona, alafu utapiga simu, alafu nitakuletea asali. Kwa hivyo ukisiangalia hivi sio moja, ni kama kuna zingine hapa. Hata ukikuja hivi unaweza angalia mizinga ni mingi, yote hiyo inalete tu, hiyo ni chakula tena, hata hizi zingine ziko juu. Kwa hivyo hii ukulima yenye nafanya sio ukulima ya kiujinga, ni ukulima tu mnafanya na ni ya kuleta mapato nzuri. Kwa hivyo asali ni tamu sana. Hii asali ni tamu, hey. Hata ukionja unaweza sikia ni tamu kweli. Ni kweli kabisa.
Hata mimi nionja jameni. We.
Tamu.
Ndio hii kweli. Ni tamu kweli.
Hii ndio asali hii. Wachana na ile mnadanganyangwa. Hii ndio asali. Na kama ukitaka asali kama hii, subscribe kwanza.
Ukitaka asali kama hii, wapendwa wangu wa Amanya Media. Ukitaka asali, asali hapa ni tele mingi sana. Subscribe kwenye YouTube ya Amanya Media. Alafu kuna hiyo namba yenye ninapini hapo chini. Make sure umepiga hiyo namba ya simu. Mwenye unapata, hata kama uko Nakuru, hata kama uko Saudi Arabia, asali unapata.
Kabisa.
Asali ni mingi.
Kabisa.
Tumsupport, ni my uncle by the way. Huyu ni uncle yangu. So msupport.
Yenyewe.
Hii ni asali kwa hapa.
Hii ni asali kabisa.
Hii ni asali tele hii. Unaona hii?
Hii ni asali tele hii.
Ama weka waone tu.
Tumwage hapa ndani.
Mwaga ndani.
Tufanye nini? Tumwage ndani. Tufanye nini? Tumwage ndani.
Tumwage pole pole tu.
Haya. Yaani ni asali nzito kweli kweli. Mnaona? Hii ukitaka asali, pesa ni friendly tu.
Asali nzito. Hata Kala ni hiyo.
Mnaelewana.
Hata ukiangalia kala yake sawa sawa sawa.
Safi.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hii sasa asali. Original from the farm.
Kabisa.
Hii ni safi.
Funika sasa hapo. Sasa hiyo ndio package. Package
Hii imeenda.
imeenda kabisa hii.
Wacha nionje. We.
Hiyo imeenda hii. Sasa hiyo,
Sasa kama unahitaji asali, usiende mbali. Usiende mbali. Piga tu hiyo namba ya simu unapata.
na ujue hii chupa sio pesa mingi, ni pesa kidogo sana.
We.
Shilingi ngapi?
400.
400 peke yake.
400 peke yake. Na ukinunua nyingi kuna venye unaweza fanyiwa discount. So usichelewe.
Tunaweza peana kwako free. Ukinunua mingi kama hii tutakupatia moja free.
Hiyo ni offer moto moto.
Moto moto ndio hiyo.
Sasa mimi nimepona.
Sio ni dawa ya wapi?
Manake ni dawa ya kifua, dawa ya mifupa. We.
Na ukijikata pia, ukijikata
Wacha mimi nikule. Unapaka, unapona.
unajipaka. Sasa kama wewe umejipaka na ukiwa na kidonda ile yenye imekaa sana, hii sasa ndio unapaka hiyo kidonda na kidonda inapona pole pole tu.
Hii kwanza napenda nikipaka, napaka siagi, unapaka asali. Unapaka asali, unapaka hii. Mche mkate. Hey. Mambo mzuri mzuri.
Ni tamu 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 sana. Ukitaka ndio hiyo namba, ndio hiyo iko hapo kwa screen, utaipata na utanipata. Tuko tu hapa nyumbani, na nyumbani ni hapa tu Kisii. Kisii. Ukitaka namba yangu nimeiweka hapo kwa screen, kwa hivyo utanistua, nitakupatia na hiyo dawa utapata na utapona, utapona enyewe. Hata enda tu ujaribu, kama kidonda imekaa sana, unajipaka hapo, unapona. Ukiwa na shida ya kifua, hiyo ni kulamba tu, homa inamaliza yote. Hivyo tu, wewe jaribu, jaribu asali na ni pesa kidogo. Hii chupa shilingi 400. Badala wewe ugonjeke uende uambiwe sasa unafaa unahitaji pesa mingi ndio alafu upone. Na hiyo kidonda inakusumbua. Hata kuna ile ya skin yenye iko na upele upele, hii yote unajipaka kama mafuta na unapona. Sasa wewe badala ya kutafuta pesa mingi ama uende hata unaweza ambiwa ufugishwe ng'ombe ati ndio uponywe na uko na dawa hapa nyumbani ya kienyeji. Hii dawa hii ndio dawa ya kienyeji. Sasa unapona tu. We jaribu, jaribu. Namba nimekuwekea hapo kwa majira. Kama umekuja hapa karibu na nyumbani, uliza Enoch Ateka Nyamwini, uliza Exa ako wapi. Exa ndio nasikianga anafuganga nyuki. Nyuki ndio hizo tayari umeziona vile umeona hapo kwa msinga, umeziona siku. Wachana na hao wenye wanawekea ati ni sukari nguru.
Sukari nguru.
Sasa sukari nguru inaweza hata ukiniangalia vile umeona hii mizinga yote niko nayo, naweza uza sukari nguru? Jamani, siwezi uza sukari nguru.
Wale wenye wanasema ati huyu anatoa wapi asali, ati anauza kila mara anauzanga. Hapana, mi nauza asali yenyewe original. Ukinitafuta we tu nitafute kwenye hiyo namba, na ni ukweli nakwambia. Asanteni.